Na kuabudu. Hapo achana nako huko, hiyo ni baadaye. Sasa hivi wewe kama wewe, kuna maeneo yapi ambayo yana changamoto ambayo unajijua kabisa, hata mimi sijipendi hapa. Hata mimi hapa najijua sina ubora wala uaminifu katika hiki. Eneo la pili ambalo litakufanya uwe mwabudu halisi ni maisha ya mifungo. Maisha ya mifungo. Maisha ya mifungo. Isaya 58 mstari wa 6 hadi wa 8. Saumu alichagua Mungu. Inatajwa pale, halafu anakuja mstari wa 8 anasema ndipo nuru yako itakapofanyaje? Itakapofanyaje?
Utakapopambazuka kama asubuhi,
Kama adhuhuri. Kama adhuhuri. Aha.
na afya yako itatokea mara.
Aha. Kwa hiyo nikupe tu siri moja. Tunaposema kuhusu ibada, hakuna ibada bila matoleo. Sema hakuna ibada bila matoleo. Ongea kwa sauti, sema hakuna ibada bila sadaka.
Hakuna ibada bila sadaka.
Aha. Warumi 12 mstari wa kwanza inazungumza kuhusu sadaka inaitwa mwili. Warumi 12:1 inasemaje? Basi ndugu zangu, kwa huruma zake Mungu ninawasihi, itoeni miili yenu kwa nini? Kwa dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kupendeza. Hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana. Sema ibada. Sema kutoa mwili ni ibada. Umesikia hayo maneno? Kwa hiyo mtu anapofunga ametoa mwili. Kwa sababu hata maandiko yanakubali ya kwamba chakula ni kwa mwili na mwili ni kwa chakula. Yaani Mungu anajua kabisa mwili na chakula havipishani. Unapoamua kutokula ili ukae kwenye uwepo wa Mungu ni sadaka ya kiwango cha juu, lakini pia ni ibada. Fasting is a worship. Kwa unapofunga umemwabudu Mungu. Kwa mtu ambaye ana mazoea, nimesema tabia, lakini eneo la pili maisha ya mifungo. Yaani simaanishi kwamba sasa ufunge kila siku. Namaanisha ufunge mara kadhaa wala kila wiki kwa uaminifu, na iwe ratiba endelevu. Yaani iwe kama Danieli. Danieli aliposikia kwamba sheria ile imesainiwa, akapiga magoti na kuomba mara tatu kama alivyokuwa akifanya tangia hapo. Yaani iwe kama alivyokuwa akifanya tangia hapo, tangia hapo. Tusifanye kwamba kufunga ni njia ya kudili na matatizo. Wamekuja wachumba watatu, wote naona wako vizuri. Sasa nafunga ili Bwana anionyeshe mzuri. Hapa utapata ambaye utamuona mzuri. Na Bwana atakwambia Bwana akili yako. Ila anayefunga wala hahitaji hata kufunga wakati wa tatizo, kwa sababu atakuwa na hekima ya kutosha kutatua matatizo ile aliyokusanya wakati wa kufunga. Jambo lingine ambalo litafanya kuwa mwabudu halisi, la tatu na la mwisho kwenye hii namba 4, ni maisha ya sifa. Praise for life. Praise for life. Maisha ya sifa. Wafalme wa Pili 3:11 hadi 20. Wafalme wa Pili 3:11 hadi 20. Wafalme wa Pili 3:11 hadi 20. Halafu Zaburi ya 34 mstari wa kwanza. Nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu. Kila wakati sifa zake. Sio kila wakati manunguniko na lawama. Kila wakati, kila wakati sifa. Every time praise. His praises shall fill my mouth. Sasa hii ya Wafalme wa Pili ni habari za mfalme Yehoshafati pamoja na Ahabu. Walikuwa wamekutana na jeshi kubwa la adui zao, alafu hawana uwezo wa kushinda. Wakakumbuka ya kwamba kwenye ile taifa kutakuwa na watu wa Mungu, kwa sababu mambo ya yote ya kibinadamu na mbinu zote za kijeshi haziwezi kufua dafu. Wakawa wanajiuliza, hivi hakuna mtumishi wa Mungu jamani yupo wa kutusaidia? Wakasema hakuna, ila kuna kijana mmoja ambaye alikuwa anamwekea maji Elia mikononi, alikuwa anamnawisha Elia mikono. Nani? Elisha. Okay. Yehoshafati kwa sababu alikuwa rohoni, Akasema bila shaka huyu neno la Bwana analo. Wakaenda. Walipokwenda, kwa sababu nataka kujua kabisa hata Mungu kuongea aongee unavyotaka wewe. Anaongea anavyotaka yeye. Kwa hiyo ukasema, ndio maana ukisikia mtu anakuambia kesho ina unabii wa watu 600 ni uongo. Kesho kila mtu nitakupa unabii wako, huyo ni tapeli. Hakuna mtu ambaye anaweza akakupa unabii wa kila mtu, hayupo. Yaani Mungu anaongea anavyotaka pia, hata kama tungekuja ibadani. Uwezo kumlazimisha Mungu aongee kwa habari ya huyu na huyu na huyu na huyu na huyu, haiwezekani. Yaani haiwezekani. Mungu anaongea anapotaka na anaongea kwa sababu na yani hawezi kuongea. Mungu sio mwongeaji. Akiongea anaongea kwa sababu ya jambo la lazima. Naweza kusema sasa nabii wa Mungu Elisha amekaa pale. Walipofika Ahabu alikuwa na hasira na Ahabu anyway. Nataka nikwambie kati ya vitu vilivyosababisha flow ya kukamata mawimbi rohoni ikate ni hasira. Hasira na kutosamehe. Alikuwa na hasira kwa sababu Elia alikuwa amemrithisha ugomvi wake. Elia alikuwa adui wa Ahabu namba 1. Wewe mtaabishaji wa Israeli. Na wewe anasema nani ametaabisha Israeli? Si wewe na miungu yako. Kulikuwa alikuwa waelewanage Elia na Ahabu. Sasa wakati anamenta huyu dogo anamwambia Ahabu, mimi Ahabu ananikwaza. Kwa hiyo huyu dogo anarithi matatizo. Naomba nisikilize, usije ukarithi maadui wa mtu. Maadui wa baba zako ni wa baba yako, sio wa kwako. Maadui wa marafiki zako ni wa marafiki zako, sio wa kwako. Kama kuna ulazima anataka kuunganisha huko, waache wote. Yaani wewe usiwe na adui ambaye umemrithi, usirithi adui. Kwa hiyo sasa Elisha alipomuona Ahabu, Ahabu hajui hata, yani kwa taarifa yako ni kwamba Ahabu hata alikuwa hamjui Elisha. Ndio kwa mara ya kwanza anamuona. Elisha alisema isingelikuwa ni Yehoshafati, leo yani nisinge kusikiliza. Yaani mtu ana hasira na mtu ambaye hujawahi kuongea naye, hakufahamu, hakujua. Kiasi cha yani sasa ile ilikata flow. Hiyo ndio siri moja hapo why Elisha was not able to pick the voice of God at first. Kwani vitu vingine vyote alikuwa anaweza akajua hadi watu wakiwaza kule wanapanga nchi nyingine vyumbani anajua. Lakini safari anashindwa kujua watu walioko mbele wamekuja kwa ajili ya nini. Anger and unforgiveness. Hasira na kutosamehe. Hasira na kutosamehe. Uchungu, kutosamehe, hasira. Hivi vitu dhambi za moyoni zinaua flow ya sauti ya Mungu kwenye maisha ya mtu. Naomba tu ushike kabisa ujue ukweli. Kwa hiyo alikuwa na hasira na Ahabu, alikuwa na chuki na Ahabu ya muda mrefu tu imerundikana ndani. So yani ni vile tu umekuja na Yehoshafati. Tofauti na hapa ningekutimua. Kwa hiyo ikakata. Kwa hiyo ili kufufua tena warau, kutengeneza mazingira tena rafiki ya Mungu tena kufuro pale, akasema niitieni kijana mwenye kinanda aje apige, tufanye kasifa kidogo hapa, tumrudishe Mungu, tumeshamkwaza na mioyo yetu mibaya. Kama ningeliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingenisikia. Ndivyo Mungu alivyo. Kwa hiyo ikabidi atengeneze tena mazingira rafiki ya uwepo wa Mungu kufro, na kweli Mungu alivyo mwaminifu, jambo likatokea. Wakati kijana anapiga kinanda, sauti ya Mungu ikarudi, waambie waende, hawataona mvua wala umande wala manyunyu wala chanzo chochote cha maji, lakini wakachimbe nini? Maandaki, na Mungu atawapa ushindi. Kwa hiyo wakatoka wakaenda wakati kesho wanaamka, wakati jua linataka kuchomoza, maji yamejaa kwenye yale maandaki. Yametoka wapi? Huwezi ukaeleza. Neno la Bwana limetimia. Lakini mbili, yale maji wakati alipokuwa akipigwa na jua, adui zake alipokuwa akiangalia kwenye maji, wanachanganyikiwa, wanaanza kuuana. Uokovu ndivyo kupatikana kwa taifa la Israeli. Lakini pointi ya msingi ilikuwa ni kwenye sifa. Sifa. Mtu ambaye ana moyo ambao hujachangamka hawezi kuassess sauti ya Mungu. Biblia inasema moyo uliochangamka ni dawa. A cheerful heart, a merry heart does good as medicine.
Mtu aliye na moyo ulioinama ndani, moyo wenye mahuzuni, basi tena sahau kuhusu kuwa mwabudu halisi, lakini sahau pia kuhusu kusikia Mungu. Tano na mwisho, namba tano kubwa na ya mwisho kwa leo na kwa somo letu, tafuta kwa bidii kumjua Roho Mtakatifu na kuwa rafiki yake. Tafuta kwa bidii kumjua Roho Mtakatifu na kuwa rafiki yake. In fact, haya mambo ninayosema namba 4, ukiya maintain yatakufanya uwe rafiki wa Roho Mtakatifu. Jambo la tano, japokuwa nimeipa namba kubwa hiyo tano, lakini point ya msingi ni kwamba hapo nataka kustress tu ukweli kwamba Roho Mtakatifu ndio chanzo cha nini? Cha akili bora. Kwa hiyo utafute kwa bidii kuwa rafiki yake kwa kuyaisha ya mambo, ikiwezekana 1 hadi 4 basi. Yote ya moja ukiyaishi tayari automatic hata ushirika wako na Roho Mtakatifu utakuwa safi. Kwa nini Roho Mtakatifu? Kwa nini uwe na bidii katika kumjua Roho Mtakatifu na kuwa rafiki yake? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayejua mambo yote. Anajua mambo yote hadi mafumbo ya Mungu. Imagine. Hadi mambo ambayo ni siri ya Mungu tu. Roho Mtakatifu anajua kwa sababu yeye ndio roho wa huyo Mungu. Wakorintho wa kwanza 2:9 hadi 16. Korinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi 16. Korinto wa kwanza 2:9 hadi 16. Neno la Mungu linasema ya kwamba kama ilivyoandikwa, mambo ambayo macho hayakuona, masikio hayakusikia, mambo ambayo kuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu amewaandalia wale ambao ni wewe na mimi. Kuna idea hazijawa invented. Kuna business idea hazijafanyiwa kazi. Kuna nyingine ambazo zipo lakini hazifanyiki hilo eneo, na ndio ambayo ukiifanya itakutoa. Ni mambo ambayo macho hayajaona, masikio hayajasikia. Hakuna mtu ameweza kukamata hiyo frequency. Lakini Mungu amewatunzia wale ambao ndio wewe na mimi. Kwa njia ya Roho Mtakatifu unaweza ukapata. Roho Mtakatifu anaweza kukufungua macho ukaona kabisa. Na watu wa Mungu niwaambie, Roho Mtakatifu anaongea kwa mawazo ya kawaida haya. Yaani usije ukashangaa ukasema, yaani mimi sasa hii Mungu anaweza kumsikiaje? Unamsikia kila siku. Kwa nini nasema hivyo? Mstari wa 16 wa hiyo hiyo Wafalme wa kwanza, Samueli wa, no, Wakorintho wa kwanza 2:16 inasema sisi tunayo nia nini? Nia ya Kristo. We have the mind of Christ. So in that mind he speaks. Mungu anaongea kwenye hiyo nia yake. Anaongea ndani yetu. Kabisa, anakupa idea unaipuuza, anakuambia fanya hiki, unakidharau, kumbe unachezea hela. Unachezea kitu kitakachobadilisha maisha yako. Kwa sababu ulitarajia labda itakuwa ni sauti fulani room pale patetemeke kama kwenye movie. Mwanangu, umeathiriwa na movie mpaka huwezi kusikia Mungu. Haya. Andiko la mwisho kwenye hiyo habari ya Roho Mtakatifu nisomea Ayubu 32:8. Ayubu 32:8. Maandiko yanasema, lakini iko roho ndani ya mtu na pumzi za Mwenyezi huwapa akili. Anaposema pumzi za Mwenyezi unajua nini? Ndio roho ya Mwenyezi, ndio uhai wa Mungu, Roho Mtakatifu. Ayubu 32:8, soma kwa sauti.
Lakini imo roho ndani ya mwanadamu, na pumzi za Mwenyezi huwapa akili.
Kwa Mungu akiruhusu pumzi yake tu juu yako, akili imeingia. Wanahitaji miezi wala miaka. Imagine how easy life is. Hadi hapo tuko sawa. Ninakuona ukitembea katika akili ya kiungu katika jina la Yesu. Ninaona kila mlima mbele yako ukiwa rahisi na tambarare kwa nuru ya Kristo ndani yako. Nuru ya Mungu itakufanya ung'ae gizani katika jina la Yesu. Wakati giza linafunika watu na giza kuu ikifunika kabila za watu, nuru itakuzukia wewe na utukufu wa Mungu katika jina la Yesu. Watu watakufuata kuijia nuru yako katika jina la Yesu, na wafalme pamoja nao, pamoja na utajiri wao katika jina la Yesu. Mungu atakufanya kuwa Chanzo chake cha masuluhisho katika kizazi hiki. Narudia tena, Mungu atakufanya kuwa chanzo chake cha masuluhisho katika kizazi hiki. Akili bora iliyokuwa ndani ya Yusufu itaonekana ndani yako. Akili bora iliyokuwa ndani ya Danieli itaonekana ndani yako. Akili bora iliyokuwa ndani ya Bezaleli mwana wa Huri itaonekana ndani yako. Akili bora iliyokuwa ndani ya Daudi na Suleimani itaonekana ndani yako. Akili bora iliyokuwa ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo itaonekana ndani yako. Akili bora iliyokuwa ndani ya mtu kama Paulo, ndani ya muda mchache akafanya vitu ambavyo si vya kawaida, itakuwa ndani yako. Akili ambayo ilifanya hata watu waliomkamata.